Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Kimani Ichung'wah kuweza kupatana leo na Chapter Makuni, ambapo alikuwa anajaribu kuongelesha watu ambao walikuwa wamejawa na hasira zaidi na zaidi, haswa upande wa Kiambu ambapo wakazi walionekana kujawa na hasira zaidi na zaidi, ambapo wengine walisikika huko nyuma wakiweza kumuita msaliti, wengine wakiweza kumuita kwa majina za Kikuyu, bibi ya rais, wakionekana na hasira, wengine wakimuita muuzaji wa kabila. Ni jambo ambalo lilitokea hivi leo ambapo Kimani Ichung'wah basi aliweza kukimbizwa na wakazi ambao walikuwa wamejawa na hasira, wakiweza kumlaumu kwa kumsaliti Rigathi Gachagua, wengine wakiweza kusema basi ni yeye anachochea vita ambazo zinatokea upande wa Mount Kenya ama Kikuyu siasani, ambapo wengi wameweza kumnyoshea kidole haswa ukikumbuka wakati huu anabishana na Ndindi Nyoro, ambapo aliapa kutombandua ama aliapa kumbandua Ndindi Nyoro kutoka kitini hivi juzi, ambapo aliweza kupeleka motion ambayo ilikuwa inasema basi ataweza kumbandua. Basi Kimani Ichung'wah anaonekana kuweza kuchukiwa zaidi na zaidi upande wa Mount Kenya, ambapo kila mahali anapoenda basi anaonekana kuweza kupigwa vita haswa na Wakikuyu ambao wamejawa na hasira. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande ule. Upande ule ambapo alikuwa anajaribu kuwaambia kana kwamba Rais Ruto basi ameweza kuwaletea mambo ambayo ni mazuri. Pia alikuwa anajaribu kuwaelezea mambo ya bima ya afya na wanawake ambapo wanaweza kujifungua. Basi alikuwa anawaambia rais ametenga pesa fulani ambazo zingesaidia wananchi haswa kwa barabara na wamama ambao wangeweza kujifungua, lakini haikuweza kukamilika ambapo wananchi wale walionekana na kutomsikiza kamwe na kuonekana kuweza kumpiga vita ambayo Kimani Ichung'wah ilibidi awache kuongea basi na baadaye kuweza kutoweka akiwa na ulinzi mkali, huku wananchi wakiwa wamejawa na hasira zaidi na zaidi, wakiweza kusema hawataweza kumsikiza kamwe, kwani kana kwamba Kimani Ichung'wah ni msaliti ambaye amekuwa akisaliti haswa Mount Kenya politics. Kumbuka hivi juzi Rigathi Gachagua basi ndiye chanzo kikubwa cha uadui baina ya Kimani Ichung'wah, Rais Ruto na Kithure Kindiki upande wa Mount Kenya, ambapo aliweza kumbandua Rigathi Gachagua. Basi hapo ndipo siasa imeonekana kuweza kuchukua mkondo ambao ni tofauti sana na siasa vile vile ilikuwa inaendelea. Kumbuka upande wa Mount Kenya ndiko ganzo inakuwa. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande.
Kwa mbarĩ ya Kenyatta atĩ magũre MCA, ma MCA mathiũrũrũke makĩnumaga atĩ ndikarie Ngai manyonete ũtukũ wa niĩ nĩ mũrona ndaingĩkira. Niongee nisiongee? Niongee nisiongee? Na niwaambie watu wa Kiambu na sisi kama viongozi wa Kiambu, Juzi wakati tulikuwa Lari, Tuliwaambia mikutano ya rais, na nataka niwatangazie hapa President William Ruto na
Hiyo ni vita. Hiyo ni vita ya kampeni. Woka gũtwendia. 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 Gũtui. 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 Woka gũtwendia. Woka gũtwendia. Woka gũtwendia. Woka gũtwendia. Woka gũtwendia. Na nĩkĩo yarengeka. Woka gũtwendia Wamatangi. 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 Wamatangi.
Wananchi walikasirishwa na kuweza kumfurusha, na alipoenda waliweza kutoa maoni yao ya kuonyeshwa kuchukizwa haswa na Kimani Ichung'wah, akiweza kusema hawataki kumsikia kamwe, kana kwamba yeye ni msaliti ambaye hafai kusimama jukwani na kuweza kuambia wananchi jambo lolote, huku wengi wakiweza kusema hana huruma. Hata Ndindi Nyoro basi alikuwa ameapa kumbandua. Kumbuka hii speech ndio ambayo Ndindi Nyoro alichukiwa nayo.
One man, one vote, one shilling. Na kwa hivyo sisi wote watu wa Mount Kenya region tunataka watu wa ODM wajue tunawaonea 18. Raila alikuja akasalimia sisi, na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusema Raila akiingia kukuja kutembea kwa boma yako umpatie chai chini ya mti, kwa sababu akiingia pale mezani utampata hata huko kwingine. Sitaki kusema kwa sababu mama yangu ako hapa. Raila ni mtu ambaye akikusalimia ukimaliza una sanitize mara moja, unaoga mkono na una sanitize. Yeye alikuja chama chetu ya Jubilee. Wakati tunafanya maneno ya kubomoa, Raila ndiye wa kwanza. Yeye anaweka kuni na yeye anaweka mafuta. Chama ya Jubilee na serikali iendelee kusambaratika. Wakifukuza Kindiki, yeye mwenyewe aliita watu yake akawaambia lazima aende nyumbani. Wakifukuza hawa wengine wote akina in the National Assembly na Senate, amekuwa mstari wa mbele wa kusambaratisha chama yetu ya Jubilee. Hii siku ya formula kupita, yeye aliandika kwa katika magazeti ati amesema formula ipite. Na hiyo siku akaandikia watu yake message, akawaambia ikipita wewe umepoteza kiti. Kwa hivyo Raila, tumejua wewe sio rafiki yetu. Wewe ni mtu wa kuja kuharibu maneno yetu ya chama ya Jubilee na serikali. Na tunataka tukumbushe Raila, kulikuwa na salamu ingine kabla yake ya mtu anaitwa William Ruto. He is the only deputy president amekuja hii gaturi yetu.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment and share kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
Kwa hivyo Raila akikuja ajue yeye kwanza akae kule kando. Kuna marafiki ambao tumevuka nao mito, kuna marafiki ambao wamekuwa na sisi na hatuwezi.